Mungu ndani yake. Kwa hiyo hata mtu yeyote atakayekwenda kutangazwa leo ni mtu ambaye atakuwa amepewa kibali na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni kuzaliwa pia kwa mpendwa Yesu Kristo. Kwa hivyo mko washiriki sita na wapo watu watatu tu ambao wamefanikiwa kukonga nyoyo za watu na kura zao hazikutofautiana kabisa na kura zilizopo kwenye meza yetu. Katika kuangalia vitu vingi ambao washiriki, nafikiri tulikutana kabla ya kuja kwenye mashindano, tumekaa muda mrefu na nyinyi, nafikiri tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo nitamkabidhi mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Babati, atakwenda kututangazia mshindi namba 3. Alafu mgeni rasmi atakwenda kututangazia mshindi namba 1. Akishamtangaza mshindi namba 1, inamaanisha ya kwamba mshindi namba 2 anakuwa amefanyaje? Amekwisha julikana. Sawa, eh? Upendo, tunaomba ushuke chini. Mbarikiwa, tunaomba ushuke chini. Kati yenu mlobaki wanne, kuna mmoja wapo anatakiwa aondoke pia aje huku chini. Rungu la Bwana, tunaomba uteremke chini. Unaoona hapo chini kura zao hazikutosha kukompea na za majaji. Walioko hapo juu ni tatu bora. Hongereni sana Neema, hongera sana Rungu la Bwana, hongera sana Upendo. Vilio vimetawala. Naona vilio vimetawala. Tunaomba utulivu pia, watu wote warudi kwenye nafasi zao. Walioko hapo juu ni tatu bora. Na leo hii mmoja kati ya waliosimama hapo mbele anachukua shilingi 500,000. Kama ataamua kwenda kuzila chipsi sawa, ataamua kuzigawia mliokuja hapa sawa. Hatuwezi kumtaja tu ovyo ovyo kama unavyofikiri. Hivyo basi nimkaribishe mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Babati atutangazie mshindi nambari 3. Wakati huo huo unapotangazwa, kama wewe ni mpendwa wake ambaye unamwamini, maanake hapo unaweza ukapatwa na kichaa, hela ukaziachia zikapotea. Nimkaribishe mkurugenzi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatangaza washindi, kwa hiyo naomba mashangilio tutakapokuwa tukimtaja aliyeshinda kwa namba hiyo, namba 3. Mshindi namba 3 ni mshindi namba 3 ni Violet Frank. Violet Frank ni mshindi namba 3. Shangilie Bwana. Shangilie sana.
Jina limepotea.
Mshindi wetu wa kwanza jina lake ni mshindi wetu wa kwanza anaitwa Roda Thomas.
Jamani, tutamuumiza sasa, tutamuumiza.
Asante, asante. Tushuke kwenye stage, tushuke kwenye stage. Tushuke kwenye stage. Tushuke wote kwenye stage, tumwache Rhoda pamoja na mshindi wa pili na watatu pia. Wote tubaki kwa sababu wote wana zawadi. Mshindi wa kwanza, pili na watatu tubaki kwenye stage. Asante sana. Naomba tubaki kwenye stage. Asante.
Tunakwenda kwa mshiriki nambari 3. Mkurugenzi, tunaomba mkabidhi mheshimiwa mgeni rasmi akikabidhi zawadi. Anakwenda kwa mshiriki nambari 2, namba 2. Hongera sana. Sasa mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mamlaka uliyopewa, tunaomba ukabidhi zawadi kwa mshindi namba 1. Tunamwomba.
Picha ushindi. Ah. Namna hiyo. Piga picha nzuri kabisa hapa. Wow. Meneja. Safi, umetisha. Amepiga tuwezi kushumaa. Yes, safi, yeah, safi. Namna hiyo. Piga picha. Sema chapati. Safi. Asante. Thank you. Tunashukuru sana.
Asante, nashukuru. Kwanza napenda kuwapongeza wote mlioshiriki siku ya leo. Nawapongeza washiriki wote, washindi wote nawapongeza. Kwa wale ambao hawajashinda, msikate tamaa, kuna siku ingine itakuja. Nahisi maandalizi yakuwa mazuri, na nyinyi ambao mmeshinda, naomba muendelee kujitahidi kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nawatakia kila laheri na Mungu atangulie kwa kila jambo na katika maisha yenu ya baadaye. Asante sana.
Piga makofi mengi kwa mama. Twende, twende, twende. Asante sana. Thank you. Asante sana mama. Asante sana mama yetu. Tunakupenda sana.